Kaskazini Fredrick Shiundu amekashifu vikali kisa ambapo wananchi walimshambulia mwanamke mwenye akili punguani kwa madai ya kuiba watoto katika eneo la Motonyi hapo jana. Mwanamke huyo alithibitishwa kuwa na akili punguani katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Narok baada ya kupelekwa huko na maafisa polisi akiwa na majeraha mabaya mwili mzima. Malon Alando na taarifa hiyo.
Kamanda huyo wa polisi Fredrick Shiundu alithibitisha kupokea ripoti ya kisa cha mwanamke huyo kuvamiwa na wananchi kwa madai ya kuwaiba watoto. Hapo ndipo yeye pamoja na maafisa wengine wa polisi waling'oa nanga hadi mahali ambapo kisa hicho kilikuwa kikitendeka kabla ya kumpata mwanamke huyo akiwa amefungwa kamba miguuni huku akiwa na majeraha mabaya mwilini.
Maafisa wetu wa polisi waliweza kukimbia hadi eneo hilo, area ya Motonyi, karibu kilomita 3 kutoka kituo chetu cha polisi upande wa kaskazini, na waliweza kufumania wale watu wakiwa wanamtandika mama wakisema ni mwizi. Mama huyo aliweza kuchukuliwa na maafisa wetu na akaletwa, hatimaye akaweza kupelekwa hospitali kwa sababu alikuwa ameonekana amepigwa sana.
Shiundu alikashifu kisa hicho na kuthibitisha kuwa hapakuwa na kisa chochote kilichoripotiwa kuhusu wizi wa watoto katika kaunti hiyo.
Hii kisingizio kwamba mama alikuwa ameiba mtoto ama mwizi wa watoto haijabainika vizuri, kwa maana hadi sasa hatujapata taarifa yoyote ya mtoto yeyote ambaye ameibiwa katika eneo letu la Narok. Pia hakukukuwa na yeyote kati ya wale watu walikuwa wamefumania yule mama kwa kusema kwamba alikuwa alipatikana ama alikuwa ameiba mtoto. Hili ni jambo la uhaini na ni jambo mbaya sana. Wananchi hamtoshi kuchukua sheria mikononi mwenu.
Polisi sasa wameanzisha uchunguzi dhidi ya tukio hilo ili kuwakamata waliohusika na tukio hilo la kusikitisha. Malon Alando, LookUPTV.
Polisi hiyo, kwa hivyo unajua vile kuna.
Kwa taarifa.